Darasani tu wa shule
Ya msingi, ya sekondari.
yoyote, ila kwa sababu tunaongea na Waswahili wenzetu, ndio mwalimu wa shule ya msingi.
Sawa. Eh, sawa, karibu.
Ya sekondari inaweza kaa level ya juu.
Mm.
Kikosi kipana unamaanisha wachezaji ambao wanakaa bench wakipewa nafasi ya kucheza wanaonesha ubora ule ule na wale ambao walikuwa wanacheza.
Ndio.
Ndio, sio?
Mm.
Kama jibu ni hilo, mimi nakataa kwamba Simba hawana kikosi kipana kupitia hizi mechi tatu walizocheza.
Mm.
Kwa sababu mfano wa mechi ya Mashujaa walianzisha wachezaji ambao hawapati nafasi mara kadhaa na walionekana wameshindwa kuisaidia Simba mpaka mwalimu alipolazimika kufanya mabadiliko.
Kurudi na jeshi lake.
Mfano si kwa ubaya, ila kwa hoja ya kutofautiana viwango. Namba 2 alianza David Kameta, upande ulikuwa na shida na Fatu alikuwa anamuelekeza mno, nilikuwa uwanjani pale. Namba 3 alianza Valentin Nouma. Fabrice Ngoma hakuwepo kabisa kwenye hiyo mechi. Kagoma alicheza. Alafu alipangwa Barua. Sawa?
Mm.
Mapumziko. Barua alitolewa, David Kameta alitolewa, akaingia Mohamed Hussein, Valentin Nouma akaenda kucheza beki wakati kushoto. Mpaka baadaye hali ilivyokuwa hivyo. Walivyoingia Kibu Dennis, alivyoingia Mohamed Hussein, alivyoingia na Shomari Kapombe, Simba ilishika moto faster. Goli la kwanza la penalty ambao tulijadili, cross kutoka kwa Mohamed Hussein, Abdul Nasir alivyogusa, mwamuzi akaweka tuta. Mohamed Hussein atoka bench kuwa game changer. Penalty ya pili aliyofunga Ateba, Shomari Kapombe anafanywa madhambi na Abdul Malik Zakaria, tuta, Ateba anafunga, Simba pata alama 3.
Kianza hatutamani aendelee. Sasa ukishakuwa na mchezaji wa kaliba hiyo anakupa wakati mgumu. Lakini nikija kwenye eneo la safu ya ushambuliaji sasa, wanahitajika kupata mshambuliaji kamili. Kwa hawa waliopo ni washambuliaji wazuri, wanataka kupata mshambuliaji bora Simba kwenye eneo hilo.
Sasa yupi atoke kwenye hawa walio?
Sasa sio kutoka tena, unaweza kaleta mtu mbele ya watu na akaja akafanya kitu.
Waje washindane.
Waje washindane. Yaani anakuwa mtu bora mbele ya watu bora. Sasa hicho ndio kitu ambacho nakio. Lakini pia beki wa kati.
Yaani una Mukwala, una Ateba, afu unaongeza mtu mwingine.
Alafu unawaletea mtu wao, Yani wao wajifunze kupitia kaka yao. Kitu ambacho ukiwapa nafasi na hizi nafasi zao wanapata. Lakini kusema nani aondoke pale,
Kwa hiyo bado una imani na Ateba?
yani awe ni mshambuliaji mbele kuna mshambuliaji.
Wewe una imani na Ateba?
Na imani na Ateba sio mshambuliaji mbaya sana, ni mshambuliaji mzuri, sio bora sana. Kwa maana kwamba kama kuna mshambuliaji bora, basi kuna haja naye akawa sehemu ya huo mzunguko wa nafasi. Sasa fanya kama Ateba kwa alivyo, ndio anapata nafasi kama ambavyo anatumika Mutale anaingia kwa wakati fulani na akawa anafanya hivi alivyokuwa anafanya. Nadhani unakuwa unampata timu bora. Kwa hivyo kwa Simba, lakini pia beki wa kati ni moja ya eneo ambalo nadhani kuna, lakini kingine ni mlinzi wa kushoto.
Mlinzi wa kushoto.
Kushoto. Unajua upande anaocheza Mohamed Hussein sasa hivi kilomita hazitembei. Hawezi kukupa ubora wake muda wote. Mairi ya boss player wanahitajika kupata mtu ambaye umri mdogo akakupa ile kasi yote na nidhamu nzuri. Kwa sababu nimemwona Valentin Nouma anayo shida kiasi. Anaweza ka flow sana timu ikawa na flow, naye ana tatizo la Mohamed Hussein. Kitu ambacho kuna eneo hilo pia wakipata mtu timu yao itaimarika sana sana sana.
Abisai, kwenye hili mtazamo wako tunaomba.
Kwa Simba eneo la striker wanahitaji kufanya maamuzi magumu ya kutaka kumuua nyani bila kumwangalia usoni.
Mm.
Kwangu Mutale anatosha, yaani ni Mukwala anatosha kwa hapa ambapo amewahudumia na Simba. Najua wanacheza na balance ya wachezaji 12 wa kigeni. Kwa hiyo mimi ningekuwa kiongozi ningekuwa ndo Fadlu, ningewaandikia naomba mshambuliaji mwingine wakati wangeniuliza nani tumpumzishe, ningesema Steven Desse Mukwala.
Mkwara.
Alafu ningeenda kwenye beki wa kushoto, beki wa kulia. Beki wa kulia ningesema Shomari anavyoanza kupumzika hivi, nahitaji beki wa kalba hiyo. Tena ningeandika jina yule Keita wa TP Mazembe. Ningeandika na jina langu kabisa.
Yaani na jina tayari lipo.
Mtu wake anaye.
Beki wa TP Mazembe wa kulia moto na wakange kaa upande ule. Alafu Valentin Nouma kama akibaki sio mbaya, lakini kama klabu itaweza kumleta mwingine pia atakuwa vizuri zaidi. Akibaki sio mbaya kwa hoja kwamba anaweza kucheza mabeki wakati kushoto kwenye mfumo wa nyuma watatu au wing back mzuri, anashambulia sana, lakini kucheza kwenye build up anapata shida, sio kama Mohamed Hussein. Nafasi nyingine kiungo mshambuliaji kwa Simba, naona hapo ningekuwa nimemaliza wachezaji hao.
Okay.
I mean na beki
Na beki wa kati.
wakati, mlinzi wa kulia, striker nafasi ya tatu, kiungo mshambuliaji nafasi ya 4, si ndio?
Ndio.
Yeah, huko ya kushoto ni 50-50. Apatikane sawa, ikikosekana pia sawa.
Sawa, mwana.